Mi dances natumiaga sometimes kama show zangu na wengine natumiaga dances. Sema ni waga show zangu zinakuwa mara nyingi sana na naimba sana, nafanyaga live band. So lakini dances natumia na sio kwenye show tu, dances unaweza kutumia hata kwenye music video na nini. So niko hapa pia kuangalia jinsi gani pia naweza nikapata na nini. Nikapata dances na vitu vingine vikaendelea.
Show yako, I mean show ya leo, tunajua ni show ya Diamond. Je, imeathiri vipi au imekuwezesha vipi kuibrand brand yako? Tunajua wewe ni brand ya African Boy. Zungumziaje hilo?
Nadhani kila kitu kina nafasi yake. Hapa namuongelea sasa hivi ni Jux, kuna Jux afu kuna African Boy Brand najitegemea. Niko hapa kwa vitu viwili. I mean vitatu naweza nikasema. Niko hapa kikazi, mimi ni msanii, usanii ni kazi yangu. So nimekuja hapa kama kikazi, umeelewa? Pia niko hapa kwa kusupport industry yetu kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinafanyika, dancers wanakuja kuongezeka. Alafu cha tatu nimekuja hata mimi kuangalia, you never know nitaona nini. Mimi ni msanii, labda kuna bidhaa nitaiona, nasema bana, inabidi wachukue hao niweke kwenye video yangu. So siko hapo kwa sababu ya African Boy tu, niko kwa sababu ya kazi, kusupport vitu vingine.
Asante sana kwa muda wako.
Ni kitu gani ambacho unataka kuwashauri, kwa sababu tumeona baadhi ya dancers wakishinda kama namba moja, lakini mwisho wa siku hatuoni wanafikia wapi. Kwa hiyo unawashauri nini hao ambao wameandaa ili Biko Jibebe Challenge kwa wale washindi wa kwanza?
Nadhani Biko itakuwa kwa sababu imeongezwa vitu na nini, so itakuwa poa zaidi, itakuwa poa sana.
Yes, karibu sana TZ Time Online TV.
Asante sana.